Maajabu. Maajabu. Oh, maajabu hajawahi kuisha katika dunia hii. Hii dunia ina mambo aise. Tena na mambo haswa. Ule unawapi mbwa kazaa mbuzi, tena mwenye mapembe kabisa. Si ndo maajabu yenyewe hayo? Maajabu ya yai la bata kutoka kuku na ng'ombe kuzaa simba. Kweli ni maajabu. Tena sio maajabu madogo, ni maajabu makubwa sana. Basi mimi ndio hayo maajabu yenyewe. Mimi ndio mhusika mwenyewe. Huwa namtazama mama yangu namwambia, wewe mama wewe, hebu acha kudanganya watu wewe. Mimi sio Mtanzania kwa jina la baba, labda la mama tu. Unajua kwa nini simlaumu mzee pita njia kunikana na kunikimbia? Tulia, relax kidogo, ngoja nikupashe alafu uniambie kama ungekuwa wewe ungefanyaje. Kuna muda huwa nakaa nawaza mwenyewe tu, au huyu naye si mama yangu? Mbona hata sifanani naye kabisa? Lakini nikilitazama lile shepo lilokuwa nalo na lile komwe, najikuta napata matumaini kidogo, nasema kimoyomoyo, labda ni mama yangu. Maana nawajua wale viumbe wanaongoza kwa kupigwa pasi huku nyuma jamani. Hujawajua tu jamani, si wazungu wale. Basi bwana, leo nataka nikupe story kadogo, ka story kuhusiana na maisha yangu kidogo, japo sio dhumuni kuu. Dhumuni ni kukusimulia maisha ya rafiki yangu. Na ana maajabu huyo. Hii dunia ina mambo jamani. Naamini utaipenda story yangu, na lengo langu nataka uburudike haswa na uelimike pia. Unajua mimi nilizaliwa kimaajabu sana. Kwanza picha linaanza, nilikaa tumboni mwa mama yangu mwaka mzima. Sijui hata ni nini kilikuwa hakijakamilika kuumbwa hadi nikae muda mrefu kiasi hicho. Baba na mama walihangaika huku na huku kutafuta tiba baada ya kuhusisha kuchelewa kwangu na mambo ya kishirikina. Ndiyo, sasa unadhani ungekuwa hata ni wewe ungefanya nini? Na imani hata wewe ungekuwa wewe. Na imani hata ungekuwa wewe usingevumilia kusubiri kwa mwaka mzima. Mimba gani hiyo jamani ka? Yaani kweli jamani, nilijua kumtesa Bi Aisha wa watu. Baada ya mwaka mzima na kuhangaika huku na huko, hatimaye Bi Aisha mama yangu kipenzi akasikia uchungu. Unadhani sasa nilitoka haraka basi? Nilikaa tena wiki mbili nzima. Yaani wewe fikiria mtu anashikwa na uchungu kwa wiki mbili nzima. Yaani mpaka anazimia, akizinduka mimi bado sijatoka. Maumivu yanaendelea. Bi Aisha nisamehe sana mama we. Mara baada ya wiki mbili kupita hatimaye nikazaliwa. Japo manesi walikuwa wamenichoka kichanga mimi, walinivuta kwa hasira mpaka nikatoka nimenuna hatari. Nikatamani kuwauliza kuliko ni mbona wanivuta vile? Kwani nilisema sitoki jamani? Wana bahati hawa, yani nilikuwa mdogo. Ningewapa ngumi mchomoko za mtukazi kenge wale. Wana bahati yao tu, sikuwa na uwezo wa kuongea. Nilitamani niwachape ngumi ya jicho wajinga wale. Nizoe bana, mimi ni Mswahili hatari. Si unajua tena ukikaa na Wazaramu huwezi kutoka hivi hivi. Bwana nilisha maneno haswa, yani naongea kama cherehani. Sasa hebu tuendelee. Hivi unajua baada ya kusubiri kwa mwaka mzima walifurahi ujio wangu? La hasha. Ujio wangu ulikuwa kama umeleta mkosi kwenye mapenzi yao. Nasema mapenzi yao kwa sababu walikuwa wamechukuana tu kimjini mjini. Hawakuwa wamefunga ndoa ya kiserikali wala dini. Na bwana yani hata ungekuwa wewe sijui kama ungeweza. Hivi unajua baba yangu alikuwa ni mweusi fulani hivi na mama yangu alikuwa ni mweupe fulani hivi kabla hajaongeza mikorogo yake kiasi. Sema wakati wa mimba alirudi katika rangi yake. Si unajua mimba inavyowashikisha adabu wadada mjini. Hakuna gabambamba. Kama huamini muulize Joketi. Sasa katika tumbo la mama yangu Bi Aisha si ndo nikazaliwa mzungu. Mlete mzungu, mlete mzungu. Na hakika ni huzuni kwa kweli. Na Bi Aisha aseme tu ukweli jamani. Hivi sijui unanielewa ninavyosema? Yaani inamaanisha nilizaliwa nikiwa na muonekano wa kizungu kwa 99%. Ngozi yangu, nywele zangu, yani ni mzungu mtupu. Na hapo ndipo tatizo lilipoanzia sasa. Mpenzi wake mama akavuta taswira kwanza tu kwa watu weupe ni wa kuhesabu. Yaani ukizaliwa tu mweupe kwenye ukoo wao wanaanza kuwa na mashaka na wewe. Sembuse mimi nilizaliwa mzungu. Manesi walishangaa wakamwangalia baba na mama. Wakarudi kwa mzee na kimoyomoyo akasema, mzee hapo umepigwa.
Sana. Tena umepigwa na kitu kizito sana. Basi bwana, yule jamaa aliamua kujiondokea kama vile yupo vile. Akakunja kona ya kwanza kulia, ya pili kushoto. Alipopiga ya tatu akapotelea moja kwa moja na kumtelekeza mama yangu hospitalini. Namuita jamaa kwa sababu sijawahi kumuona kabisa, wala hata hakutaka kunibeba pale hodini. Bi Aisha ndo akawa baba yangu na mama yangu mzazi, akawa kamanda wangu wa kuwapigania maisha yangu. Mimi namuitaka jemedari Aisha mtu kazi. Achana na yule mama, japo nimemtesa sana maana anadeka sana mimi. Bahati nzuri kwa upande wa mama yangu pesa ilikuwepo bana. Kwanza bibi yangu aliposikia tu jamaa amemkimbia mjukuu wake, akaja fasta hospitalini akamkuta mama yangu analia kwa uchungu sana. Wewe mwana wewe, unalilia nini? Wewe ulilelewa na baba? Si nilikulea mimi ukasoma na leo uko na maisha yako. Kwani wewe bwana wako amekusaidia nini? Oya oya, mganga njaa yule ndio unamlilia? Hebu kwanza nicheke mie. Messi, hebu mlete mzungu. Mleteni mjukuu wangu mzungu pori. Kuanzia siku ile nikaanza kulelewa na mama pamoja na bibi yangu. Mama yangu alikuwa na biashara zake, alikuwa na duka lake la nguo za watoto la jumla na rejareja. Alikuwa akisafiri mara kwa mara na hivyo kuniacha mara nyingi na bibi yangu. Bibi naye hakuwa haba, alikuwa ameshajipanga. Kwanza alikuwa ni mtu mzito sana serikalini miaka ile. Kwa hiyo hapo anakula pensheni yake tu, hakuwa mjinga. Aliwekeza pia katika biashara. Alikuwa na kiwanda cha kuoka mikate na supermarket kubwa tu mjini huko mitaa ya Ushuani, Mikocheni na miradi kibao. Kwa hiyo nadhani unapata picha kuwa nimelelewa kwenye maisha fulani hivi mazuri. Waswahili wanasema mtoto akishua. Maisha yangu yalikuwa ni ndani ya geti tu, sikupewa hata muda wa kwenda kucheza na watoto wenzangu. Kwanza hao watoto wenzangu walikuwa na kazi ya kunishangaa tu wakiniona. Minong'ono ilikuwa ni mingi sana kadri nilivyozidi kukaa, yani ndiyo sura yangu ya kizungu ilivyozidi kujionyesha dhahiri. Watu wakaanza kusema huenda mama yangu alibadili mtoto. Wengine wakaenda mbali kabisa na kuanza kusema mama yangu hakuwa na mimba, alienda tu akabadili mtoto hospitalini. Yani kila mtu alikuwa akisema lake ili mradi tu aifurahishe nafsi yake. Kama unavyojua ukubwa unakuja na vitu vingi, na niko hapa kuzungumzia maisha yangu ya ukubwani na sio ya utotoni. Maisha yangu ya utotoni hayakuwa na mambo mengi, hapana. Ratiba yangu ilikuwa inaeleweka, ni kula, kusoma, kuangalia katuni na kulala. Sasa bana, sio ndo nikaanza kubalee? Nyie nyie jamani nyie, vichuchu vikasimama, vihipsi navyo vikaanza kugonga hodi. Nilikuwa na mashaka kwa sababu wazungu wengine hawana makalio makubwa. Nikahisi na mimi nitakuwa na pasi ya maana. Bi Aisha akasema usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi mwanangu. Nimekupa kalio langu mwanangu, nimelirithi kutoka kwa bibi yako na mimi nimekurithisha wewe. Nyie hilo umbo jamani, mistaki. Mistaki. Kama unavyojua mambo ya balee huwa yanakuja na mambo mengi. Kuna vijana wengi hapa wamepotea kwa sababu ya balee. Wanashindwa kuzuia miemko yao na kujikuta wengi wamebaka au kufanya maamuzi yasiyofaa na kuja kuwagharimu baadaye. Balee ni changamoto kwa vijana wengi wa Kiafrika kwa sababu katika umri huu wa balee hata wazazi wengine huwa wanashindwa kuwaeleza watoto wao. Wanaishia tu kuwalaumu na kuwahukumu katika mambo ambayo hata wao walifanyaga. Wakati wa balee kijana anahitaji msaada wa kisaikolojia kwa sababu huu ndio wakati ambao unaamua sana hatima ya maisha ya vijana wengi. Yaani ukitaka kuamini wewe uliza tu kwa vijana walioshindikana. Ulize ulianza kuvuta bangi ukiwa na umri gani? Na ulianza mapenzi ukiwa na miaka mingapi? Wakati huu vijana wengi huwa tunahitaji zaidi msaada wa kifikra ambao utatuweka mbali na uasherati na mambo mengine yasiyofaa. Kama vijana wengine tu, nami nilikuwa katika wakati mgumu sana. Ipsi zilianza kama masiara tu. Nikaanza kushangaa na zidi kuchanua siku baada ya siku. Yaani kila kukicha makalio yangu yanaongezeka, kiuno kinazidi kuwa kidogo na umbo namba 8 linazidi kuongezeka jamani. Ni muda huo nami nikaanza kuwa najiangalia kwenye kioo zabibu mie jamani. Nilikuwa naangalia uumbaji wa Mungu kisha natabasamu na kusema asante sana, umejua kunichonga vyema jamani. Na muda huo nikiwa uchi wa mnyama, sina hata chupi mwilini mwangu. Sikuwa na marafiki wengi zaidi ya niliokuwa nasoma nao shuleni. Nao niliachana nao kule kule shuleni. Nikiwa nyumbani ni mimi na laptop yangu tu. Yaani mpaka namaliza kidato cha 4 sikuwa nimemiliki simu yangu.
Mama hakutaka kabisa kunipa simu, ila akaniahidi nikifaulu kidato cha 6 tu atanipa simu. Nami nilishia kutabasamu tu, maana ile shule niliyokuwa nasoma hakuna mwanafunzi amewahi kufeli. Yaani unaanzaje kufeli sasa? Ada yenyewe tu ni mamilioni ya fedha, na shule yenyewe inataka mfaulu wote ili waendelee kupokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Kweli mara baada ya mtihani wangu wa kidato cha 4 matokeo yalikuja na nilikuwa na ufaulu mzuri tu. Mama yangu alinipatia simu na sasa kuniruhusu kujiunga kwenye mitandao ya kijamii. Tena na yeye ndio alinifungulia akaunti zote na kunipa maelekezo ni namna gani ya kutumia, kuposti picha na kadhalika. Nikawa nimeingia rasmi kwenye ulimwengu wa mitandao, ulimwengu uliojaa vijana wa hovyo kupindukia. Nikaanza kuwa na posti picha huko, nikaanza sasa kukutana na vijana wa hovyo. Message za I love you so much zikawa nyingi sana, zikauka katika inbox yangu. Sikuwa nashangaa sana kwa sababu mama yangu alishanitahadharisha sana tu kuhusiana na mitandao. Kwa hiyo nilishajenga taswira yangu dhidi ya wanaume wa kwenye mitandao. Vidume wakawa wanajimaliza, lakini wapi? Wengine wakadiriki kuja hadi na pesa, lakini wapi? Pesa ilikuwepo ya kutosha tu kabisa yani. Sikuwa na njaa ndogo ndogo, kuuza utu kwa ajili ya njaa sikuwahi kuwaza kabisa yani. Nakumbuka siku moja nilikuwa katika supermarket ya bibi yangu Mikocheni. Nilikuwa naendaga mara kwa mara, hasa nilipomaliza kidato cha 4. Huwa naenda sana kumsaidia mahesabu au mara nyingi naenda tu kukaa na kujifunza biashara na kadhalika. Siku hiyo nilikuwa busy na simu yangu. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha bibi, sina habari na nachezea zangu tu simu yangu, nasoma message za wanaume wanaonitongoza na cheka bala. Message zilikuwa zinanichekesha mno. Nakupenda Zabi. Yaani huwezi amini nikilala na kuota mwenzako, nione huruma basi. Yaani nikiona picha zako naloa. We dada wewe, nione huruma basi. Naomba namba yako ya WhatsApp nikinywa maji na kuona kwenye class. Yaani huwezi kuamini, hao wote ni picha tu wameona. Hakika wanaume mtafika mbinguni jamani mkiwa mmechoka sana. Nilikuwa zangu nimekaa na nikashangaa ninashikwa bega. Niliponyanyua uso wangu nikakutana na binti mmoja mzuri sana, mrembo wa rangi ya chungwa. Japo alikuwa ni mdogo lakini naye alikuwa na kishepu huyo balaa. Mambo, naitwa Debora, alisema huku akinitazama akimaanisha anahitaji na mimi nijitambulishe jina langu. Naitwa Zabibu na Uzabi. Oh, nimekupenda we dada. Naomba uwe rafiki yangu. Karibu sana. Japo sikuwa mtu wa kujichanganya sana na watu, lakini haikumaanisha sikuwa najua thamani ya mtu na utu wake. Katika maisha yangu yote wala sikuwahi kuomba urafiki na mtu yoyote. Nilimtazama yule dada kisha nikamkaribisha akakaa pembeni yangu, tukaanza kupiga stori za hapa na pale. Nikwambie kitu Zabi? Niambie Debora. Niite tu Debo, na mimi nahitaji kajina kafupi kama wewe. Kwa hiyo ni Zabi na Debo. Ndio. Okay, sawa. Lakini unajua ni mzuri sana Zabi. Yaani mzuri sana. Hata wewe ni mzuri pia. Basi naomba unisaidie kuchukua baadhi ya vitu hapa. Nakaribia kwenda shule. Oh, unasoma kumbe Debo? Ndio, unaingia kidato cha 5 sasa. Oh, kumbe tuko wote sawa. Usiniambie Zabi, kumbe na wewe unaingia kidato cha 5? Ndio. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa urafiki na yule binti mrembo Debo. Akanipa namba yake na mimi nikampa ya kwangu. Tukawa tunawasiliana sana tu, tunapiga story, kila mmoja akieleza namna gani ambavyo alikuwa akisumbuliwa na vijana wa hovyo wa mitandaoni kule Facebook pamoja na Instagram. Unakuta kuna muda sio vijana tu, hata watu wazima nao wanakuja kujiliza kwenye inbox. Yaani sijui aliwaroga wanaume sijui ni nani ese. Mtafuteni bwana Tengue ili shiriki, la sivyo ni nyamaze Zabi mie. Na mkawahi kusema hiki kizungu kinacho kinaongea sana. Basi bwana, Debora aliingia katika maisha yangu na kuwa rafiki yangu mkubwa sana kwangu. Sikuwahi kuwa na urafiki wa karibu namna ile kabla. Urafiki wetu ulikomaa sana kiasi kwamba sasa nikaona nimtambulishe Debora kwa mama yangu pamoja na bibi yangu. Debora akaja nyumbani siku hiyo, mama yangu akamjua. Tukapika, tukala, kisha tukaenda kujifungia chumbani, tunapiga story, tunacheka balaa. Kama unavyojua tena joto la daa jamani. Ilifika hatua nikashindwa kuvumilia kwa kuwa Debora alikuwa ni binti tu kama mimi. Sikuona ajabu kusaula nguo zangu mbele yake ili niingie bafuni kujimwagia. Oh jamani, Zabi wewe ni mrembo ujue, aliongea Debora mara baada ya kuona utupu wangu. Sikushindi wewe bana. Hebu subiri.
Aliongea Debora akasimama na kunisogelea. Akanyanyua mkono wake mmoja na kuishika chuchu yangu huku anaipapasa taratibu kabisa. Hii jamani, chuchu zako zimesimama mpaka raha, alisema kwa sauti ya chini. Hebu zako, nilisema nami kweli. Debo akaivua tisheti yake, nikakutana na chuchu zimesimama haswa. Msomali msomali kweli. Umeziona zangu sasa kama zako tu. Zako nzuri zaidi Debora. Namna bana. Hebu nikuombe kitu Zabi. Hapa aliongea karibu kabisa na sikioni mwangu. Hapa aliongea karibu kabisa na masikio yangu. Nikajikuta nimesisimka ghafla tu. Niambie. Hebu naomba ninyonye chuchu yangu. Unakuna nini sasa, si hivi tu? Aliongea Debo kisha akaimeza chuchu yangu ghafla na kuanza kuinyonya. Nilijikuta sijui najisikiaje, yani kufa sio kufa. Mara ikazidi miguu ikakosa nguvu, nikajikuta nimekaa kitandani. Debora akanikalia kwa juu na kuanza kunipapasa na ulimi wake. Sijui nilikuwa najisikiaje, sikuwahi kufanyiwa vile kabla. Hali yangu ilikuwa ni mbaya mno. Mwili uliishiwa nguvu, nikahisi kuna utelezi unatoka kwenye ikulu yangu jamani. Nikapitisha mkono nikajishika, nikakutana na utelezi wa kutosha jamani. Nilitamani kuuliza ile ni nini, lakini sikuwa na nguvu kabisa. Debora alinikalia kwa juu huku anaendelea kunitomasa tomasa kimahaba. Nilijikuta nagugumia kwa sauti za kimahaba kwa miguso ya rafiki yangu. Debora akashuka na kuigusa ikulu yangu na ulimi wake, akaanza kunilamba kama analamba ukwaju vile. Nikajikuta nasisimka sana jamani. Nilitamani aendelee tena na tena, naendelee tu kunisugua na kufanya anachofanya. Ghafla nikasikia sauti ya mama. Zebi! We Zebi! Nilikurupuka kutoka kitandani nikakimbilia bafuni, nikamwacha Debora kitandani ambaye alijivuta shuka lake kwa nguvu na kujifunika na akajifanya anachezea simu yake. Huyu mjinga yuko wapi? Aliuliza mama, na muda huo kashaingia chumbani kwangu. Na naoga. We mpuzi, ukimaliza kuoga njoo nikuagize. Mama aliondoka na muda huo niko bafuni na waza ni nini kilichotokea. Nilikuwa najiuliza Debora amenifanyia nini hadi nilegee vile. Kumbuka hapo nilikuwa bado sijaanza kufanya mapenzi. Nilioga nikatoka nikamkuta Debo amekaa anachezea simu yake. Sikuwa hata nataka kumuangalia. Na yeye wala hakunisemesha, akaingia bafuni kuoga, mimi nikaenda kumsikiliza mama yangu. Mama aliniagiza niende Mikocheni kwa bibi, kuna mzigo alitaka nikauchukue. Kwa kuwa nilikuwa naondoka nyumbani, niliongozana na Debora ili tuachane mbele ya safari. Wala sikuwa hata namuongelesha, maana hata sijui kama nimekasirika au la. Mbele alishuka kaenda zake kwao, nikabaki mimi na dereva. Vipi Zebi, umeenjoy eh? Ilikuwa ni message kutoka kwa Debo. Nilishangaa kuulizwa swali kama lile, nikamjibu. Kuenjoy na nini Debo? Tulichokuwa tunakifanya, kwani tumefanya nini? Okay, basi tuachane na hayo. Mimi kesho naondoka naenda shule. What? Kweli naondoka kesho? Mbona ghafla? Hamna, nawahi kwa sababu sikuwa na maandalizi mazuri. Na huyu shangazi hapa anataka matokeo mazuri. Okay. Kwani si utanimisi mpenzi wangu? Kwa mara ya kwanza Debo akaniita mpenzi wake jamani. Nilipotezea nikahisi ni kawaida tu, lakini message iliyofuata ilinipa mashaka sana. Mbona uko kimya mke wangu mzuri jamani? Mke? Nilijikuta nimetuma meseji ile kuonesha kushangaa. Sikujua kwa nini niliumia kusikia Debora anaondoka. Moyo wangu ulinyong'onyea ghafla, nikajihisi mpweke sana. Wala hatukuwa na muda mrefu, lakini tulikuwa tumekuwa marafiki wakubwa mno. Na hasa hiki cha mwisho alichonifanyia kilikuwa ni kigeni kwangu. Moyoni nilijihisi kabisa nataka zaidi na zaidi. Bahati mbaya bwana ikawa kwangu. Debora alinionyesha raha kidogo akaondoka zake na kwenda zake shuleni. Sikuwa na namna zaidi ya kukubaliana tu na ukweli, japo kiukweli nilijua nitamkumbuka sana rafiki yangu mwenye mambo yake ya pekee. Hatimaye nami siku zilifika, nikaenda zangu shuleni. Tulikuwa mikoa tofauti. Yeye alikuwa Tabora, mimi nikaenda kutupiwa Mbeya huko kwenye shule ya binafsi ya wanafunzi wa kike tu. Kibaya zaidi hata simu zenyewe tuliacha nyumbani. Mimi na Debora hatukuwa na mawasiliano kabisa. Ndipo nikaanza kupokea usumbufu wa walimu waliotaka kulionja penzi langu.
Shepu langu liliwachanganya sana, wakapata wakati mgumu sana walimu, lakini nilisimamia msimamo wangu wa kuwa sitofanya mapenzi na mwalimu yoyote pale shuleni. Nakumbuka nilinusurika kubakwa siku moja na mwalimu. Aliniita ofisini kwake, alikuwa ni mwalimu mkuu msaidizi. Nilienda, sikuwa nahisi kuna kitu kibaya kitakwenda kutokea, hapana. Nikaenda ofisini kwake na kumkuta mwalimu anapitia pitia vitabu vyake. Aliponiona akashusha mioni yake. Oh, Zebi, have a seat. Thank you sir. Nilikaa kusubiri kuambiwa dhamira ya huo wito wenyewe. Mwalimu aliniangalia mpaka nikatazama chini. Zebi, nabe. Alisimama taratibu akazunguka na kuja kusimama nyuma yangu. Mikono yake akaishusha mabegani mwangu na kuwa kama ananifanyia massage vile. Nilishtuka sana, mpaka hapo nilijua tu mwalimu anataka utamu wangu, kitu ambacho hawezi kukipata kirahisi rahisi. Nilitoa mikono yake lakini akairudisha, na wakati huo akaishusha na kuzishika chuchu zangu. Na hapo nilijua tu anaweza kufanikiwa, maana Debora naye aliutumia udhaifu wangu chuchu zangu jamani. Hey. No, stop it sir. Vipi kwani? Toa kidogo basi. Alafu mimi nitakusaidia na mengineyo hapa shuleni. Hapana, sihitaji msaada wako mwalimu. Nilifika hapa kwa juhudi zangu. Siwezi kufanya unachokihitaji. Hivi unajua unachokifanya hapa? Najua, nimekuja kusoma na nitasoma na nitafaulu kwa nguvu zangu. I'm sorry sir. Nilitaka kuondoka lakini yule mwalimu alinishika mkono na macho yake yalibadilika na kuwa mekundu kabisa. Suruali yake iliinuka kwa mbele. Mungu wangu. Nini bana? Niachie basi. Na hapa hutoki mpaka unipe. Nikupe nini? Utamu. Mke wako hana. Nilitaka kutoka kwa nguvu, akanishika na kuninyanyua juu juu mpaka juu ya meza ya ofisi. Vitu vikaanguka chini vyote. Mwalimu akanishika, nikataka kupiga kelele, akaniziba mdomo wangu na kiganja chake. Nikamng'ata lakini wapi. Mwalimu alikuwa na nguvu sana jamani. No. Mara baada ya kuona nataka kupiga kelele tu, mwalimu akachukua kitambaa na kunifunga mdomoni, kisha akanipandisha sketi yangu juu. Utanipa tu leo, unajikuta mbishi sio? Purukushani nazo zilikuwa ni nyingi mno. Ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi ikavurugika haswa, vitabu vikaanguka na kutapakaa huku na kuko. Mwalimu akafanikiwa kunichania chupi yangu, akaingia katikati ya mapaja yangu, nikaliona dude lake kubwa lilovimba haswa jamani. Na hapo tukawa tunabishana sasa, nataka kulizamisha na mimi nabana mapaja na chengesha mapuchi yangu. Nguvu zikaenda zikaniishia, maana yule alikuwa ni mwanaume tu, kushindana naye ilikuwa ni ngumu sana. Mwalimu akafanikiwa kuipata target. Nikasikia kitu cha moto kigumu kikanigusa mapajani. Mara nikahisi kitu kinataka kuingia jamani. Nilikata tamaa, nikajua sasa naenda kuipoteza bikira yangu. Lakini mara ghafla tu nikasikia kelele kutoka dirishani. Anabaka! Anabaka mwalimu! Mwalimu anabaka! Mwalimu alikurupuka akairudisha bakora yake ndani, hata zipo haikuifunga. Akatoka nje mbio nduki kabisa yani. Huko akaanza kukimbizwa na wanafunzi. Hawakumpata, sijui ana undugu na Usain Bolt jamani, maana sio kwa mbio zile, mbio za kisigino kugusa kisogo. Nilikuwa juu ya meza nimelala vile vile, machozi yananitoka kwa uchungu. Ndipo akaingia mwalimu mkuu ambaye alikuwa ni mwanamke. Alikuwa ni mtu mzima kiasi. Alifika na wala hakuniuliza. Alinigeuza sehemu zangu za siri kisha akashusha pumzi ndefu akasema, "Oh, asante Yesu. Pole sana Zabibu. Pole sana mwanangu." Walinipa pole. Mwalimu alifunguliwa mashtaka polisi, japo hakuwahi kukamatwa kamwe. Sijui aliendaga wapi yule mwalimu, maana kama ni kibarua kiliota nyasi, na akajipa kesi ya ubakaji ambayo kwa hakika kama angekamatwa angefungwa miaka mingi sana. Basi nikawa nimenusurika kubakwa. Tulifunga shule tukarejea nyumbani. Walimu walinisihi sana nisiwaambie wazazi wangu juu ya jambo lile. Waliamini wanaweza kutangaza na kuichafua shule yao. Akili yangu yote ilikuwa kwa Debora. Huwezi kuamini hata mama yangu sikuwa nimemmisi sana. Mimi nilikuwa namwaza alikuwa ni Debora peke yake. Nilipofika tu nyumbani nikawasha simu na kujifungia chumbani kwangu. Nikapiga namba ya Debora lakini wala haikupatikana. Ilikuwa kama sumu imeingia mifupani mwangu. Ilikuwa ni mateso bila kumtia Debora machoni mwangu. Siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu. No, Debora uko wapi mume wangu? Nilijikuta naanza kulikubali ile jina aliloniambia mara mwisho. Sijui nilishikwa na nini mimi. Sijawahi kumisi mtu namna ile mimi jamani. Na Uchawi wake ulikuwa ni wa nguvu kubwa mno. Wiki ilikatika bila kupokea simu ya Debora, na hata nilipompigia hakupatikana kabisa. Upweke wangu wala hukuishia moyoni tu, hata usoni nilionekana kutokuwa sawa, jambo ambalo lilimfanya mama pamoja na bibi yangu waniulize kulikoni. Vipi Zebi mwanangu, una nini? Mbona kama una mawazo sana? Mama, ni Debora mama, nimemmisi sana alafu hapatikani. Zebi, tangu lini umemisi mtu kiasi hicho? Mama, sijawahi kuwa na ukaribu na marafiki kama ambavyo nilivyokuwa kwa Debora. Na hisi ndio sababu nahitaji marafiki wa kubadilishana nao mawazo mama. Basi basi mwanangu, jiandae nikupeleke kwa kina Debora. Unapajua? Niliuliza kwa mshangao. No. Mimi nadhani mpaka nasema nikupeleke, nadhani unapajua. Kwani hujawahi kufika kwao? Mama, muda hukuwepo mama. Hata yeye si unaona alikuja mara moja tu hapa. Basi wewe mvumilie tu, mimi na imani atakutafuta. Na safari hii hakikisha umefika kwao kabisa, sawa? Sawa mama. Basi wala sikuwa na namna, nilitulia kusubiri simu ya Debora wiki nyingine nzima. Wakati ambapo nimekata tamaa kabisa, ndipo siku hiyo mama yangu akanigongea chumbani. Oe Zebi, mama mimi sili bana, si nakwambia sitaki maunene. He, nilijua kujitekeza maana si unajua tena niko peke yangu. Sio kula wewe, fungua mlango nimekuletea zawadi. He, kusikia zawadi tu tena nikaamka fasta, sijui mabinti tumelogwaje na hivi viji zawadi zawadi, maana kuna siri kubwa sana kwenye moyo wa wanawake na zawadi jamani. Basi nilifungua mlango nikakutana na mama akiwa amesimama wima mlangoni kwangu. Kwa kuwa alisema mambo ya zawadi, mimi nikawa namwangalia tu mikono yake na ilikuwa mitupu. Mama, sasa zawadi zenyewe ziko wapi jamani? Huyo ni zawadi? Iko wapi sasa? Hiyo. Mama alisogea pembeni. Kumbe nyuma yake alikuwepo amesimama Debora wangu jamani. Nilimrukia huku napiga makelele mpaka mama akashangaa. Debora, I miss you. I miss you too, darling. Why did you make me sad? Why are you not available on the phone? Kwani unanifanya nihuzunike? Kwani hupatikani kwenye simu? Na kuua leo. Nilimvuta Debora ndani nikakumbuka mama yangu nimemsahau nje pale. Nikafungua mlango nikamwaga. Bye mom. Mama alitabasamu tu akaondoka zake. Nilifunga mlango tukabaki tunaangaliana mimi na Debora. Aliniangalia kwa uchu na mimi nikawa namwangalia kwa uchu vile vile. Nilishindwa kabisa kuvumilia, nikamrukia tukaangukia kitandani, nikaanza kumpapasa kwa hisia, nikapitisha mkono wangu nikazishika chuchu zake, lakini Debora akanizuia. No, baby, stop it. Why? We will sleep together. I won't leave today. Wait for the night. You'll do anything you want, my love, right? Tutalala wote leo. Sitaondoka. Subiri usiku basi. Tafanya chochote unachotaka. Kweli? Yes, baby. And then what are we going to do now? Tunafanya nini sasa? No, let's cook the delicious meal for mom. Tumpikie mama chakula kitamu. But I don't know how to cook. Sijui kupika. I do. Mimi najua. Utanifundisha? Sawa. I love you. Mwah. Basi tulipigana mabusu hapo, kisha Debora akaniomba kanga moja. Tukaingia jikoni, tukamkuta mama sebleni. Mama, leo sisi tunakupikia chakula kitamu, tulisema kwa pamoja, na hapo mama katabasamu, maana ananijua ni mvivu bala, yani kuliko hata maelezo jamani. Yani nadeka paka sijui kuosha hata sahani yangu mwenyewe niliyoila. Hebu acheni mambo yenu bwana, mkipika vibichi mtakula wenyewe. Nawaambia mwachieni apike dada wa kazi. Mama usijali, tutapika sisi, wewe relax tu, alisema Debora kwa kujiamini. Basi bwana, tukaingia jikoni na mshika usukani akawa ni Debo. Sikuwa najua hata kukata kitunguu, mimi nikawa nafuata tu maelekezo yake. Debo sijui alisomea hotel management huyu dada, maana sio kwa msosi ule jamani. Yaani sio kwa msosi uliotoka hapo. Yaani hadi mama mwenyewe alimuinulia mikono juu na kuzidi kumkubali Debora. Aliamini nikiwa karibu na Debora nitabadilika na nitaacha uvivu kabisa. Tulikula kisha tukaanza kuangalia katuni za Cinderella, na usiku ulipoingia tu tukaingia chumbani. Nilikuwa na shauku kubwa sana. Nilikuwa natamani Debora anishike kama alivyonishika siku ile.
Nikavua nguo zangu nikamwomba Debora tukaoge wote, lakini Debora alikataa. Alikataa kabisa yani. No. Basi nichukue nafasi hii kukukaribisha katika simulizi yetu mpya, na hii ni mara baada ya kitambo kirefu kidogo. Simulizi yetu mpya inakwenda kwa jina la Shangazi Alivyonigeuza Mwanamke Ili Nisagane Naye. Mtunzi wa simulizi hii kama kawaida ni Jack Mambo kutokea hapa Stori za Mambo. Jack Mambo King of Stories, ambaye unaweza kumpata kupitia nambari za WhatsApp anatumia 0716 35 21 02. Mimi naitwa Ibrahim Kalage ambaye unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Pointi ya msingi ni wewe kubonyeza hiyo alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa kazi zetu kutokea hapa Stori za Mambo. Tukutane katika sehemu ya pili. Nini kiliendelea? Tukutane huko. Chao.